Mnataka kuyafanya usisubutu, na ukikaidi utaona. Changamkeni, ondokeni. Naona subiri nini hapa?
Ah, mie. Njoo kwanza.
Wewe vipi?
Vipi kuhusu nini wewe? Wewe unakujaje hapa bila taarifa?
Subiri kwanza, nije na taarifa kivipi?
Unashindwa kunipigia simu kama mtu ana dharura ana wageni usingenikuta. Eh? Wewe umekujaje kujaje sasa?
Nimekuja na miguu yangu, nimekujaje kivipi?
Mimi mwenzako nina wageni. Kuna wale bibi zake na babu zangu, mama yangu mkubwa, wale shangazi yake na mjomba walikuwa wenyewe wanakaa kule Kibiti kipindi kile kuna vita vita, ndio wamekuja. Sasa unakujaje bila taarifa na mimi na wewe hatujaoana?
Nije bila taarifa? Yaani kwangu, kwa mume wangu mtarajiwa, kwa bibi yangu nije na taarifa? We mwanaume vipi? Ha?
Yaani unajua unashindwa kuwa muelewa, unajua wewe. Jaribu kuwa muelewa. Mimi nakuomba mke wangu, jaribu kuwa muelewa.
Mbona una wasiwasi, kwani kuna nini?
Hamna kitu. Hamna kitu wewe.
Sasa mbona unaniangalia angalia hivi, unachungulia nini?
Kaa hapa.
Twende ndani.
Eh?
Twende ndani.
Nani sikuna wageni?
Mme wangu, huyu ni nani?
Huyo hapa ni dada yangu. Ni dada yangu kabisa wa nyumbani. Yaani kule kule nyumbani tunakotoka kule Mtimbira, kule Malinyi, wapi kule kwetu.
We koma. Mimi dada yako.
Ninakuuliza huyu ni nani?
Huyu hapa ni dada yangu binamu mwenyewe, anasema kinyama cha hamu ndio wenyewe tulikuwa tunasoma wote, tunakaliana kwenye dawati, tumekaliana nyumbani, alafu baadaye sasa ndo tukaanza kucheza shekilede, uki, kibaba baba, mdako, wote nimecheza cheza naye na.
Kwa hiyo mimi dada yako. Mimi dada yako.
Jaribu kuwa muelewa. Wewe ni mkorofi na kujua. Ukilianzisha najua, lakini unajua hujui. Kuna vitu vingine ni vya kushangaza. Naomba unielewe. Niko chini ya miguu yako, naomba usitie neno mama yangu. Mimi namjua huyo mtu.
Unamjua nani? Wewe unafikiri mimi namuogopa mtu? Kwani una nani yako? Mbona anasema mume wangu, wewe umeoa lini?
Mimi sijaoa. Na ndoa lini jamani? Umemwona mdogo wangu Kidali kaja kwenye harusi?
Na mbona hujaniambia kama una mke? Mbona hujaniambia?
Mimi nipate mke lini?
Kwa hiyo ulikuwa unanichezea eh? Wewe.
Nini? Nini?
Kwani kuna mlango mwingine kutokea huko?
Mlango mwingine uko wapi? Wewe upajui, haya chungulia. Nyumba hii umeisha. Angalia kama kuna mlango mwingine, angalia. Nimekwambia mimi kuna watu wengine ni wabaya duniani. Mlango mimi nyuma nimepanga nitoboe mlango nyumba yangu.
Mbona karudia huko?
Ndo jaribu kujiuliza. Kuna vitu nakwambia mimi mama yangu. Nielewe. Nielewe sana. Hii nyumba unaijua. Nimekwambia humu sasa kuna vioja.
Vioja vya nini? Mbona sielewi? Mbona
Kinachokukimbiza nini? Utajibu ni miguu. Umeona sasa? Kuna vitu vingine mtu unapoambiwa kidogo huwa unamuelewa mtu. Mwanaume unanipiga kibao, ni bora kibao chako wewe ya kiume kuliko mibao ninayokula humo ndani. Yaani hapa sasa ndo ninajijua mimi ni mwanaume ambaye sijatimia. Mungu nisaidie, dunia simama nishuke. Moza ninakuita nyumbani kwangu, msondo wa bwana, tuzungumzie mipango ya ndani. Oho, Moza ninakuita nyumbani kwangu, tuzungumzie mipango ya ndani.
Sawa. Bye wote na shule.
Bye baba, tunaenda.
Shule, bye baba, tunaenda shule.
Wewe umefuata nini hapa?
Eh?
Umefuata nini?
Hivi hilo ni swali au swala? Eh? Unajua nilichokifuata mimi kweli? Eh?
Naomba uondoke.
Eh?
Naomba uondoke.
Nisikilize. Jaribu kufikiria mimi nini nimefuata au nini ambacho nimekuja kukifuata hapa. Ifike wakati unanifukuza hujui nilichokifuata, ni hasara kwako.
Kidi. Usitake kuniua. We, usitake kuniua. Naomba uondoke.
Okay, ngoja nikuulize. Masha au Zuchu wangu, unanipenda mimi kweli? Swali langu moja tu.
Sikupendi. Sikupendi.
Eh?
Sikupendi, naomba uondoke.
Una uhakika unipendi?
Ndio.
Mimi unipendi? Njoo hivi.
Maskini Kidi. Kumbe ndo ulivyo hivyo. Eh?
Na ndio maana nimekuambia sasa hivi mwili wangu ni maajabu sana. Yaani mwili wangu sasa hivi una magic, lakini sio FM. Na nikitoka tu huwa anachukua na hifadhi kwenye kabati. Muda mwingine kwenye drawer, kwenye pochi yake, kwenye kipima joto. Na ndio maana unanikuta niko hivi, yani niko flat screen. Kama simu unajua kwamba haijawekwa protector, haijavimba. Ila ningekwambia mara ya kwanza, wewe usingenielewa, usingeniamini. Lakini wa kwanza wa kunipa msaada ni wewe, kwa sababu wewe ndio tuliyefunga uchumba wetu na vitu vingine. Tumebakisha harusi na sherehe tu. Kwa nakuomba unisaidie.
Sasa umeacha wapi?
Hilo swali mimi silijui wala wewe ulijui, na jibu lake mimi sina. Mimi sasa hivi nimekuwa kama Mbosso. Nikifika nyumbani kwangu nauliza iko wapi hiyo? Yeye anasema yuko wapi? Yeye anasema amepotea, mimi imepotea. Acha nikaitafute. Kama nikibahatika kuipata nitarudi. Ukiona kimya ujue sijaiona. Ila mimi nitarudi tu. Yaani nifanye kama Arnold Schwarzenegger kwenye Commando. I'll be back. Nikiiona, nisipoiona naona aibu.
Nilikuwa nasoma kwenye vitabu, kumbe ya ukweli haya. Do. Maskini Kidi. Tiani kweli.
Mme wangu, mpenzi wangu, mimi ni mjamzito na mimba yako.
Sawa. Kwanza nafurahi kupata mtoto au natarajia kupata mtoto. Lakini nikwambie wazi kabisa, Musaina, una mapenzi ya dhati, una mapenzi ya kweli na una upendo ambao umetimilika 100%. Lakini kiukweli nakuogopa.
Enda katafakari kuhusu ujauzito.
Hongera kwa hilo, lakini pia nikutakie asubuhi njema.
Na wako pia.
Musaina,
Abe mume wangu.
wakati leo natoka kwenda mihangaikoni kwangu na kwenda kushughulika, uliniambia tu kitu kimoja, wewe ni mjamzito. Lakini haukuniambia ujauzito huu unaweza ukakua hivi kuanzia sasa hivi jioni au alasiri hii ufikie hivi ni mtu wa kujifungua leo kesho ama baadaye pia. Mbona sikuelewi mke wangu? Kwa nini unanitesa kwa mawazo, fikra na vitu vingine? Kwani shida ni nini?
Mume wangu, sisi mimba zetu tunajifungua kila baada ya siku 3 tunajifungua.
Sawa. Hivi unawezaje kujifungua pasipo kwenda kliniki?
Ndio, tunajifungua.
Bila sijui kuandika kadi, mnajifungua.
Ndio.
Mtajuaje kama mtoto ni wa kwangu? Sababu ikiwa Diamond alikuwa anaitwa Nasibu Abduli, mwisho wa siku ikabadilika kwa anaitwa Nasibu Nyange. Haitoshi kufikia hapo, Barnaba Boy baba yake alimkataa. Lakini pia Ommy Dimpoz, baada baba yake Ommy Dimpoz, baada ya kujua Ommy Dimpoz tajiri, baba yake akaja kujitokeza. Kwa hiyo mimi nitaamini vipi mtoto ni wa kwangu?
Usijali mume wangu. Kiumbe kilicho tumboni ni cha kwako. Ondoa shaka, sawa mume wangu? Kuwa na amani.
Huyo Amani najua kabisa ni mtoto wa Biubu au mzee wa Kasikasi. Ila kwa sababu nitafanyaje? Acha tu niwe na huyo Amani.
Sawa. Alafu mume wangu.
Naam.
Alafu miguu inaniuma. Miguu inajaa.
Miguu inajaa?
Nionyeshe kwanza miguu.
Unajua leo mke wangu nakumbuka historia ya kwanza kabisa ya Kilikuu. Kilikuu mama yake alibeba mimba akiwa na siku 3, siku ya 7 akajifungua. Na yule mtoto alikuwa mtundu sana. Baada ya utundu wake kupanuka, akaenda kwenye kisima cha maji. Bibi yake akaenda kuyatoa yale maji. Basi yule bibi akasema, maji! Maji yamerejea!
Hivi nilikwambia nini? Kwa nini unapenda kuingilia mapenzi yangu mimi na Kidi? Nini maana yako? Nakuomba achane naye. Mapenzi yako na Kidi, mimi mwenyewe napenda Kidi vile vile.